Mimi nataka kusihi Wakenya, amani ni kitu kikubwa sana katika nchi yetu. Hapa Western kuna conference ya watu wa miwa na viwanda vya miwa inaendelea, na kama hatuna amani katika nchi yetu, viwanda vyetu havitafufuliwa. Na we as workers, we are supporting that conference. And that conference we expect it to come out with way forward kwa mambo ya sukari. Sisi tulikuwa tumepropose ya kwamba kutoka Migori kuja Homa Bay, kuja Kisumu, kuingia sehemu za Kericho, kuja Nandi Hills, kuja Vihiga, kuja Kakamega, enda Busia, kwenda Bungoma. Hizi ni eneo ambao watu wanapanda miwa. Watengeneze kampuni moja kubwa sana ya kuangalia mambo ya miwa. Serikali iweke pesa ndani, tutafute watu wa kutusaidia kutoka nje. Kiwanda cha Mumias kianze kufanya kazi, kichukue vijana wengi ambao wamewacha shule. Kiwanda cha Nzoia, Sony kule South Nyanza, Muhoroni, Chemelil, viwanda hizo zote za sukari siangaliwe, siwe revived, siwe supported. Na namshukuru President kwa kutolea hizo viwanda deni la about 117 billion ambazo walikuwa wanadaiwa. Ili nataka kumuomba rafiki yangu Shinali. Shinali ni rafiki yangu sana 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 wa karibu. Awachane na hii maneno ya employment levy, because payslip za watu zimejaa kukatwa. We don't have anything left on our payslips. Tukianza tena tuanze kukatwa kazi ya watu ambao ni unemployment, watu wale hawana kazi. Ha? Hii itakuwa ama mtu akiwacha kazi alipwe mshahara ingine miezi 6. Kama hatujakuwa economically viable as a country, we are not in manufacturing, we are not in export business, we cannot be able to grow our economy. Or we have no plans to spur economic growth. The Kwanza government is now trying to put some mechanism in place to see whether they can spur the economic growth. But before that, kabla uchumi hujaenda juu, tusiongeze mzigo mwingine kwa wafanyikazi kabisa. Watu wamekatwa payslip, wanaenda nyumbani na less than a half of their salaries. Mambo hiyo ni magumu na maisha ni magumu. Watu wanalipa pesa nyingi, pesa za kujenga housing levy, pesa za NSSF tumeongeza, pesa za NHIF, kuna kodi pia imeenda juu, ili kugharamia vitu kadha wa kadhaa nchi yetu iweze kupata maendeleo. Na tusimamie hapo kwanza. Namuomba Bwana Nyoro, yeye ndio chairman wa hiyo kamiti, ajue ya kwamba wafanyikazi hawawezi tena kukatwa pesa zingine extra.